Wachungaji wasijifariji kwa idadi ya watu, kwa sababu idadi ya watu wengi ni sawasawa na viazi vya Singida ambavyo kwa nje unakiona ni kiazi, ukikivunja ndani kuna wadudu. Kimeliwa na kansa ya viazi. Kuna kansa ya kiroho saa hii. Unaona watu wako kanisani wanaonyesha sura, lakini ndani walishakufa siku nyingi, hawana uwezo wa kupambana na dhambi. Na sifa muhimu ya kanisa la watu waliookoka ni uwezo wa kushinda dhambi, ikiwemo zinaa, ikiwemo kiburi, ikiwemo tamaa, ikiwemo aina zote unazozijua za dhambi zilizoko duniani. Kama hujapata huo uwezo wa kushinda, elewa huna safari ya mbinguni. Maana Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kama ulimwengu bado unakushinda, wewe ni wa dunia. Kama kuna vitabia vinakushinda, nataka ufahamu wewe ni wa dunia. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, wenzetu hawa walikuwa tayari kufa kwa ajili ya kutetea wito, huduma, karama na vipawa walivyokabidhiwa na Mungu. Wewe tu kutetea wokovu wako peke yake huwezi. Mstari wa 10. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Angalia, watu wasio na safari. Paulo ameambiwa, Bwana, hii huduma yako unaokwenda kuifanya Yerusalemu itakugharimu kukamatwa, itakugharimu kufungwa, itakugharimu kutiwa kwenye mikono ya watu wa mataifa, utateswa. Sasa angalia watu ambao hawana mahusiano binafsi na Mungu, lakini vile vile hawana safari wala hawajali mambo ya kile walichopewa na Mungu. Wakasema, basi tuliposikia haya, sema basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi Paulo asipande kwenda Yerusalemu. Umesikia maneno? Yaani wanajaribu kuokoka kwenye kusudi la Mungu. Yaani kuna watu sasa hivi ambao wanasema wanampenda Yesu, wanaenda mbinguni, lakini wanajitahidi kwa nguvu zao kujiokoa na mapenzi ya Mungu. Yaani hawajitahidi kujiokoa na dhambi, kujiokoa na shetani, kujiokoa na dunia. Wanajitahidi kujiokoa na mapenzi ya Mungu. Angalia, mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Paulo aende Yerusalemu akamatwe, ili Wayahudi wa Yerusalemu ambao walikuwa wanamfahamu Paulo kabla hajaokoka waone akihubiri kwa uthabiti kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mwokozi wa ulimwengu. Lakini hao wapendwa, kwa vile tu wamesikia Paulo atafungwa, Paulo atatiwa kwenye mikono ya watu wa mataifa, wakasema Paulo, na sio kwamba tu wanamshauri, wakamsii. Unajua kumsii ni zaidi ya kumuomba, mpaka wanampigia na magoti, Paulo, Paulo, tunanyenyekea usiende Yerusalemu Paulo. Wanalia, na sio kwamba tu wanamuomba peke yake, wanaangua na vilio, wanamjaribu kumsii Paulo aepuke kusudi. Biblia inasema mstari wa 13, ndipo Paulo akajibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Yesu. Kama tukiwa na idadi kubwa ya Wakristo wasio na uhusiano binafsi na Yesu Kristo na wasio na safari ya kwenda mbinguni, hapo tunatambua tuna idadi kubwa ya wavunja moyo. Biblia inasema kuna wakati mitume wakakamatwa, halafu wakalazwa gerezani, wakacharazwa viboko, halafu wakaambiwa tokeni, nendeni, msirudie, kirudia tutawachapa tena. Halafu mitume, Biblia inasema wakafurahi kwa sababu wamestahili kupigwa kwa ajili ya jina la Yesu. Leo hii walokole wasio na safari ya kwenda mbinguni wanakwepa kupigwa, wanakwepa mateso kwa ajili ya Yesu. Hebu angalia katika kitabu kile cha Matendo 20 mstari wa 24. Nataka tusome wote kwa pamoja, nitahesabu 1 2 3, kila mmoja atakuwa anasoma kwa sauti.
1, 2, 3, twende. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.